Na mtazamaji, mapema leo hii ripoti zimeweza kuibuka jinsi ambavyo Mheshimiwa Dennis Itumbi ameweza kuzungumzia biashara chafu ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kujihusisha nayo ya mafuta chini ya uongozi wa Jubilee, uongozi uliokuwa ukiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwani hii imeweza kujiri baada ya mchakato mzima unaoendelea hivi sasa katika taifa la Kenya kuhusiana na mafuta ya Ann Njeri yaliyokuwa ya thamani shilingi bilioni 17. Mtazamaji, kumbuke kwamba siku ya jana kiongozi huyo mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wakuu ambao ni watu na wamiliki halisi wa mafuta yale ya shilingi bilioni 17 na sio Ann Njeri kama ilivyoweza kutangaziwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, leo hii Dennis Itumbi naye ameweza kuvunja ukimya akizungumzia kuhusiana na mafuta yale yakiwa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mtoto wake ambaye ni Raila Amolo Odinga Jr., jambo ambalo linaendelea kuibua hisia tofauti tofauti hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, hashtag kubwa ambayo inayoendelea kutrend hivi sasa katika mitandao ya X iliyoweza kufahamika kama Twitter hapo mbeleni ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako exposed, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wangependa iweze kudhihirika na ukweli uweze kuthibitishwa kuhusiana na kile ambacho Dennis Itumbi ameweza kukituma kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter, kwani ameweza kuweka wazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kusaini mkataba wa mafuta na Saudi Arabia, mafuta yake aliyokuwa ameweza kuyaficha kwa ajili ya kuaibisha uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza yameweza kutokezwa. Hivyo basi hangependa mafuta yale yaweze kuwa kwa jina lake ama jina la mtoto wake, bali jina la Ann Njeri ambaye si mmiliki halali. Ila habari zaidi endapo zitaweza kuchipuka kuhusiana na mafuta na ukweli wa mmiliki wa mafuta hayo nitaweza kukufahamisha, ila ningependa uweze kusubscribe pia nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.